Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo penzi tunakuja kupika chakula wote, chakula cha jioni. Na leo ni weekend. Weekend tunajaribu kurelax kidogo, tunakuja kula tacos. Na hizi tacos sio zile za kuweka ile nyama ya kusaga. Hao watu wangu ambao wanakula hizi tacos wanapenda kula, kuna kuku fulani hivi huwa tunazinunua ziko hivyo, zimeshakatwa katwa, zimeshatengenezwa. Wanapenda kula na kuku, na mimi napenda kula na uyoga kwa sababu sili nyama, sili kuku, sili nini, kwa hiyo nakula tacos zangu na uyoga au na mboga za majani. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha kila kitu ambacho tunatengeneza kwa leo jioni. Kwa hiyo tutatengeneza hizi nanili hizo kuku tayari. Hizo kuku ni kuzipasha tu moto kwa sababu zinakuwa zimeshatengenezwa tayari, na kutengeneza uyoga, kukaanga na pia kutengeneza salad ambayo tutakuja kula na hizo tacos, okay? Na naomba mniambie mnapenda kusikiza nyimbo gani mkiwa mnapika. Mimi mara nyingi nikishavaa dera langu kama hivi napenda kusikiza taarabu. Hasa Jacob. Hii taarabu yake nimeisikia. Nimeshaisikiliza mara 200 hata huwa siichoki. So, ngoja nionyeshe vitu vyangu ambavyo natumia kupika, na natumaini mtaipenda hii video. Msisahau kulike na kusubscribe na kutoa maoni yako. Wewe wakati wa weekend unapenda kula vyakula vya aina gani, na je kama ushawahi kujaribu kula hivi vyakula ambavyo tutatengeneza leo. Kwa hiyo nionyeshe vitu tunavyotengeneza. Ona hizi ndio kuku ninazomaanisha. Tunazinunua hivi vidukani. Na hapa nina nanili maparachichi ambayo tutakuja kusaga kufanya kama sauce fulani kwangu mimi ambaye sili vitu vya maziwa au nyama. Na hapa nina mafuta yangu ya kupikia. Na siku hizi mimi nimeanza kupikia mafuta mazuri. Haya ni mafuta ya nanili ya maparachichi au mafuta ya olive oil, mafuta ya mzaituni ndio huwa napikia. Sipendi kutumia tu mafuta yoyote au mafuta ambayo yanauzwa bei rahisi, kumbe ni mafuta mabaya. Okay, na hapa nina uyoga wangu ambao nimeshaukatakata. Tuna uyoga, tuna vitunguu, tuna vitunguu saumu, na hapa nina spinach nitakuja kuziweka kwenye uyoga kidogo kidogo. Kwa hiyo ngoja tuanze kukaanga uyoga kwanza. Tukishamaliza kukaanga uyoga ndio tutakuja kukaanga nanili kuku hizo. Kwa hiyo tuanze.
Kwa hiyo ninaanza kuweka mafuta yangu ya mzaituni kama mnavyoona yameshachemka, na nimeweka vitunguu vyangu vya kawaida na vitunguu swaumu. Na kama mnavyoona siku hizi kuna huu ugonjwa wa corona, virusi vya corona, ni muhimu sana kutumia vitunguu saumu kwenye vyakula vyako, kuweka vitunguu saumu kwenye vyakula vyako, kwa sababu vitunguu saumu vina virutubisho sana mwilini, vinasababisha kama mtu usipate infections hapa na pale, na vinakinga mwili, vinaongeza kinga ya mwili, okay? Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia vitunguu saumu pia kama unaweza kuvila. Na hapa nimeweka uyoga wangu, na mimi huwa nikija kutengenezaga hizi tacos kwangu mimi ambaye sili nyama, huwa na saa nyingine nachukua uyoga, natengeneza uyoga na nachanganyaga vitu vingine pia, lakini leo nafanya tu simple kwa sababu unajua sio kila siku mtu una muda wa kuweka vitu vingine. Na hapo naweka chumvi, mara nyingine huwa naweka tu chumvi, au kama najisikia nawekaga kwa mfano kama viungo vingine kama paprika au nanili nini binzari, lakini hapo nimeweka tu chumvi na hivyo vitunguu saumu basi. Na hapo naweka spinach zangu, na sio lazima uweke spinach, lakini mimi mara nyingi huwa nawekaga spinach. Naweka kile kitu nilicho nacho, naweka labda bilinganya, naweka zucchini. Hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi naweka, karoti, pilipili hoho, na nakaanga kama dakika 10 hivi, kwa sababu uyoga ni rahisi kuiva kama dakika 10, na spinach kama mnavyoona kama dakika 5, ili virutubisho vyote visije vikaisha. Virutubisho ni muhimu sana mwilini. Kwa hiyo tunakaanga hivyo vitu vyetu japo vinakuwa vidogo baadaye.
So uyoga wetu na spinach vimeshaiva, na viweka kwenye bakuli ili tu tukaange zile kuku, tusipashe tu moto. Hapo uyoga. Na hapa kwenye kaangio hicho hicho tunaweka mafuta kidogo ya mzaituni, naweka vitunguu kidogo tu, subiri vinapashika moto, tunakuja kuweka kuku zetu hizi.
Na kwa hizo kuku tunaweka tu kama dakika 5 au dakika 10 kuzipasha ili zipashike, kwa sababu kuna viungo tayari na hatuweki chumvi. Kuweka chumvi inaweza ikawa nyingi tena, kwa hiyo kuna chumvi, kuna viungo, ni kuzipasha tu ili zipate ladha na ili ziweze kulika. So kinachofuata tunakuja kutengeneza sosi yangu ambayo ni ya maparachichi. Tunaweka chumvi kidogo na naweka kitunguu saumu, na weka vitunguu saumu kidogo. Mara nyingi wanawekaga vingi afu inakuwa vingi vitunguu saumu. Naweka limau au ndimu, unaweza ukaweka. Hii ni ndimu unaweza kuweka ili kuweka ladha. Na huwa napenda ku mix na machine, au saa nyingine unaweza ukavibonda tu unauma Kama kawaida ni vizuri sana, inakuwa ni tamu ukiwa kwenye tacos zako, na of course maparachichi ni mazuri sana.
Zetu za majani wapenzi ndio hizo hapo, na tunaweka hivi kwenye sahani. Hatupendi kuzichanganya kwa sababu unaweza ukachanganya, labda mtu mwingine hapendi mahindi, labda hapendi vitunguu. Kwa hiyo kama mnavyoona hizo ndio mboga zetu za majani, na hapa tuna pilipili hoho, tuna matango, tuna vitunguu, tuna ile saladi yenyewe, tuna mahindi, tuna na nyanya, okay? Na hivyo ndivyo jinsi tutaenda kula, na taco zetu ambazo tunaenda kula nazo ni hizi hapa. Na tunapenda kutumia hizi tacos za hivi kwa sababu ukiweka vitu vingi kuna saa ingine inachanika hivi. Kwa hiyo hii huwa haichanikagi tukitumiaga. Unaweka vitu vingi lakini yani unaweka vitu mboga za majani, kama ni kuku, kama ni nini, havichaniki, yani mchuzi haupiti. Kwa hiyo ndio maana ni nzuri. Kwa hiyo wapenzi, ngoja tuweke vitu mezani tuanze kula jamani. Wapenzi, ndio hicho tumeshaweka mezani, karibuni chakula. Na kama nilivyosema, kwangu mimi sosi yangu itakuwa ni hii hapa ya maparachichi, na kwa wengine kuna hii hapa taco sauce, kuna zipo nyingi nyingi ambazo watu wanapendaga kula, na mimi napenda hii hapa sweet chili, sijui kwa nini. Kwa hiyo karibuni chakula hiki, ndio chakula chetu tunakulaga mara chache wakati wa weekend. Kama mmeipenda, naomba niambie kama utajaribu au kama mnataka video nyingine za aina hizi. Kwa hiyo wapenzi, usisahau kutoa maoni yako, usisahau kulike hii video, usisahau ukitengeneza kama hivi, naomba uniambie ili nijue. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.